Nangasu Warema ni balozi wa utalii Tanzania na yupo mkoa wa Kigoma, na lengo likiwa moja hasa kuendelea kuweka hamasa kwa makundi mbalimbali ya kina mama, vijana pamoja na watoto, lakini pia adhma ya serikali ya kufikia bilioni 6. Tuzungumze naye atuambie ujio wake katika hifadhi hii ya Gombe hapa magharibi mwa Tanzania.
Mimi hasa ni mdau wa utalii Tanzania. Nashirikiana na sekta mbalimbali zinazojihusisha na utalii ikiwemo wizara, TANAPA na taasisi zingine.
Ndio.
Lengo ni kuhamasisha utalii wa Tanzania ndani na nje ya nchi. Na nimeweza kufanya hivyo kwa mara ya kwanza, nimeweza kuingiza mlima Kilimanjaro, kutoa wazo la kuingiza mlima Kilimanjaro katika mashindano ya maajabu 7 ya dunia.
Ndio.
Mpaka leo hii ukiandika maajabu 7 ya dunia unakuta mlima Kilimanjaro.
Ndio. Ilikuwaje? Wazo lilipataje mpaka kufikia hapo?
Mimi ni naweza nikajiita idea developer.
Ndio.
Hata hapa tu nilipokaa naweza nikakupa wazo.
Ndio.
Ni akili yangu tu jinsi ninavyofikiria inapata wazo, lakini pia huwa napenda kuperuzi, kusoma.
Ndio. Ndio.
Huwa nasoma kwenye website mbalimbali za utalii za kimataifa. Kwa hiyo nikakutana na kitu kama hicho kwamba kuna promotion ambayo itaanza. Basi nikaona ni vyema kuingiza nchi yangu katika hayo mashindano, na tukaingiza mlima Kilimanjaro, na mpaka sasa ni moja ya maajabu 7 ya dunia.
Nangasu ni mzaliwa wa wapi?
Nangasu nimezaliwa Dar es Salaam, lakini originality yangu mimi ni natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Talii na Mama Samia tuizungumze.
Talii na Mama Samia ni kampeni ambayo imeanza hivi karibuni ya kupromoti Watanzania, kupromoti utalii wa ndani kwa Watanzania, hasa kipindi hiki cha likizo, na hii ni season 1, lakini hizi ni season ambazo zitakuwa endelevu, zitakuwa zinaendelea kipindi hadi kwa pindi.
Ndio.
Kwa mwaka zinaweza kuwa mara 3 au mara 4, kuzungumza na Watanzania na wadau mbalimbali katika mikoa ambayo ina hifadhi za taifa, lakini mikoa ambayo ina vivutio vya utalii. Lengo ni kuhamasisha utalii wa ndani, lakini pia tutahamasisha na utalii wa nje punde baada ya kumaliza hili zoezi. Na kwa sasa nimeanzia mikoa ya Magharibi. Nimeanza kupromoti sio mikoa, ni hifadhi za mikoa ya Magharibi mwa Tanzania, lakini nitakwenda hifadhi za Kusini. Ndio.
Ndio. Unafikiri nini kinapelekea Watanzania walio wengi hasa kutopenda kutembelea hifadhi lakini pia vivutio?
Sio kwamba hawapendi, bado hatuna uelewa wa kutosha wa kuona kwamba hivi tu ni vya kwetu na tunatakiwa kuvitembelea, lakini pia sisi hatujakuwa na utamaduni, hatujajengewa utamaduni wa kupenda kutembelea vivutio vyetu vya utalii.
Ndio. Ndio.
Lakini na imani kupitia hizi kampeni mbalimbali ninayofanya mimi na wanazofanya wenzangu wengine, tutapata mwamko wa kutembelea hifadhi zetu, kwa sababu ukiangalia kutokana na sensa ya mwaka 2023 mwaka huo tuko zaidi ya Tanzania milioni 67, lakini asilimia ya watalii wa ndani wanaotembelea sehemu za utalii za hifadhi sidhani kama inazidi 5% ya Watanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa, pamoja na kwamba malipo yetu ni madogo, yani kiwango cha malipo sisi tunayolipa ni kidogo ukifananisha na wenzetu watalii wa kutoka nje ya nchi, au namaanisha nchi mbalimbali, watalii wa nje. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa, mimi na wewe na Watanzania wengine wote tuwe mabalozi wa kutangaza nchi yetu ndani na nje ya nchi, lakini pia tukawe mabalozi wazuri wa kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, tukaleta wawekezaji, tukuze nchi yetu. Hakuna mtu atafanya kwa ajili yako, yani kila mtu anatakiwa awajibike.
Sisi hatukuzoeshwa hivyo na tunahisi labda utalii ni kwa ajili ya wenzetu wengine kutoka mataifa ya magharibi. Hii dhana ili iweze kupotea, nini kifanyike?
Kufanyika ni makongamano, matamasha, lakini kampeni kama hii ninayoifanya ya Talii na Mama Samia. Na kwa nini Talii na Mama Samia? Kwa sababu ni mwanamke ambaye ameweza kujitolea na ni rais, lakini ameacha shughuli zake kama rais, Akaenda, unajua namna ya kuact, action act, sijui umenielewa vizuri, kata, lakini akaacha shughuli zake akaenda kuitangaza nchi yake ndani na nje ya nchi, kimataifa, na akazindua filamu ambayo inafahamika Tanzania The Royal Tour.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile ni uthubutu wa kuthubutu kuitangaza nchi kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo tunaona pale alipoishia tunamuunga mkono kwa kampeni kama hizi, lakini watu wengi, watu mbalimbali wanamuunga mkono kwa namna tofauti, lakini wote tufikie lengo la kuongeza pato la taifa la bilioni 6 katika sekta ya utalii ifikapo mwaka 2025, lakini pia kuhakikisha tumepata watalii milioni 5 ifikapo mwaka huo huo 2025. Hiyo imeelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 11 mwaka 2020.
Nangasu, ziara yako ya mikoa ya Magharibi italeta hamasa ya siku moja tu umefika ukaondoka?
Hamasa ni kubwa mno, hamasa ni kubwa mno. Ilikuwa mjini Tabora, vijana walipokea vizuri, vijana wa mapikipiki, bodaboda walisapoti. Unajua watu wanatamani kutangaza utalii. Watu wanatamani, lakini wakati mwingine wanafikiria tuanzie wapi?